Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Kwa wema wako Bwana.
Kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
Kwa nguvu zako Bwana.
Kwa nguvu zako, kwa nguvu zako Bwana, kwa nguvu zako.
Asante Yesu, asante kwa tendo jema. Baba, umetufaulisha Yesu, tunaenda kuwa na mahali petu panapoitwa hema la kukutania ambalo tutakuwekea mahali pale. Yesu, asante Baba, kama sio wewe hatungeweza Baba. Nguvu zako daima ni ngome imara, na ulinzi wako juu yetu ni baraka zaidi na zaidi. Asante Yesu, asante maana unaweza. Asante sana. Tukiwa katika hali hiyo, ninapenda kumuita Joseph Mwinde aje mbele. Huyu ni ndugu yetu ambaye ni Joseph Mwinde, njoo mbele. Huyu ni ndugu yetu na kuna hali anapitia peke yake kimya kimya. Mara nyingi maombi ya pamoja huwa inavunja milima, si ni sawa? Huyu ndugu kuna kipindi anapitia magonjwa hayaishi, vita ni vikali. Leo ningependa wewe utamke jambo, mimi nitamke jambo. Maombi ya pamoja yana nguvu, ili ndugu yetu akapate kuwa na ulinzi. Hatuwezi kunyamaza na ndugu yetu anaumia, si ni sawa?
Amina.
Wengi mnamuona Josefu, kuna hali ya kiafya hayuko vizuri, si magonjwa ya kawaida tu, maana imechukua muda. Sasa kwa nini wewe leo usilie kwa ajili ya Josefu? Nitaimba, usifunge mdomo. Naomba utamke jambo, kemea pepo ili tupate uponyaji kwa ndugu yetu Josefu. Kama unampenda usifunge mdomo, imba, omba kwa ajili ya ndugu yetu Josefu. Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa
Siku ya leo, oh Yesu, hayo mapepo yaliyojificha yanayomsumbua ndugu yetu Yosefu, leo tunayakemea, tunafunga hizo anga za giza. Tamka jambo, tamka jambo, ongea na Yesu, ongea na Yesu, ongea na Yesu mpendwa, mwambie Yesu jambo kwa ajili ya ndugu yetu Yosefu. Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Neema yako iwe juu ya Yosefu. Oh Baba, oh Yesu, oh Yesu, Baba unaweza pigana vita katika anga, pambana na yule mwovu shetani, vunja ngome za giza. Baba, shetani ana nguvu, ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo. Alishinda miaka 2000 iliyopita. Ndugu yetu Yosefu, tunahitaji uponyaji Yesu. Oh Baba, tawala. Oh Yesu, angalia maslahi yake, angalia maslahi yake. Oh Yesu, oh Yesu, oh Baba, oh Yesu, tunahitaji uponyaji ndugu yetu Yosefu. Oh Baba, mpe uponyaji wa kweli Baba, pigana na ngome za giza, vunja ukingo wa mashetani. Tulia, tulia sasa, tulia sasa katika uwepo huo. Tulia sasa, tulia sasa. Siri ya machozi haya ni wewe wajua. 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 Chukua microphone uje umwekee mkono huyu. Nimeona kitu ndani yako, mwekee, muombee, alafu ninamalizia. Magonjwa yaende, maishe. Haleluya.
Baba, wewe ni Mungu unayeweza na ni Mungu unayetenda.
Yes, ndio.
Hakuna jambo Baba usiloliweza.
Ndio.
Nimekushuhudia kwangu Baba ukitenda makuu.
Yes.
Nimekushuhudia Yesu ukitenda miujiza na maajabu. Yesu, ninanyenyekea kwa machozi mbele za uso wako.
Oh, yes.
Ninanyenyekea kwa kulia juu ya mtumishi wako huyu.
Yes.
Baba, unajua ni kipi anachopitia ndani ya mwili wake.
Yes.
Yesu, unaona ni nini kinachomtesa na kumnyanyasa.
Kama ni wewe Yesu uliyeniponya magonjwa, kama ni wewe Yesu ninayekutumikia na kukuabudu, jinsi nilivyomshika mkono huu Baba, magonjwa hayo Baba ninayahamisha kwake, udhaifu huu na unyonge huu ninauhamisha kwake. Ulisema ya kwamba mkono wako si mfupi Yesu, hata ushindwe kuponya. Yesu, nyosha mkono huo juu yake. Yesu, nyosha mkono huo juu yake. Ikiwa ni laana za giza, ikiwa ni ngome za kuzimu, ikiwa ni mapepo wachafu, popote waliposimama, popote walipoketi, kunena kinyume na maisha yake, kunena kinyume na yeye, Baba, hizo njama zao tumezijua, tumegundua hizo njama zao. Baba, ninakamata mateka hivyo vikao vyao, hizo njama zao kinyume na maisha ya mtumishi wako Baba, ninakanusha, ninakanusha kwa jina la Yesu, ninakanusha, ninapomoa ngome za mateso, ninapomoa ngome za manyanyaso, ninapomoa ngome za giza, ngome za magonjwa, ninapomoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, wewe ni muweza, wewe ni Simba wa Yuda Bwana. Unaponguruma Yesu, shetani anatingisika na kuachia. Baba, nguruma juu ya mtumishi wako, nguruma juu ya maisha ya mtumishi wako. Uponyaji ushuke sasa, uponyaji ushuke sasa. Ponya maisha yake, ponya familia yake, ponya ndoa yake, ponya watoto wake, ponya kazi yake. Kuanzia leo ninatangaza kwa jina la Yesu, amefunguliwa na yuko huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amefunguliwa na amepokea uponyaji. Asante Yesu, maana unaenda kumzingira na kumtetea. Ni kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tumeomba na hata tukiamini.
Amen.
Amen.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata baraka,
watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka,
watapata uponyaji,
watapata uponyaji, watapata uponyaji, watapata uponyaji,
watapata wokovu,
watapata wokovu, watapata wokovu, watapata wokovu.
Unayekaa mahali pasiri Yesu Kristo. Baba, ninakuomba kwa unyenyekevu, fungulia Gabrieli na Mikaeli wakapigane vita vya ndugu yetu Josefu na wakuletee ujumbe mtawalio. Baba, pigana vita vyake katika roho, magonjwa ya kipepo yasiyojulikana kama alivyotamka kijana Jackson. Yesu, nendo kamtendee ndugu huyu. Oh Yesu.
Yesu, oh Baba, mahali hapa Yesu tumelia hata na machozi. Oh, wamelia ndugu, wamelia machozi kwa ajili ya Josefu. Baba, tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunaomba uponyaji Baba. Oh, tumeomba mkate usitupatie jiwe, tumeomba samaki usitupatie nyoka. Baba, mpatie Josefu uponyaji. Tuma malaika wako katika anga wakafanye kila aina ya msako ili tukaone mabadiliko. Asante Baba, nathibitisha tu maombi yaliyoombwa. Yesu, nendo kamtendee Josefu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Tafuta mahali ukae, tafuta mahali ukae.